Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Waziri Kindamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Waziri Kindamba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Waziri Kindamba naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naendeleza kazi kwa kuswap watu maeneo mbalimbali. Leo tumeapisha watu wawili, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Balozi, najua baada ya hapa watakuweka darasani kwanza pale chuo cha diplomasia. Utakapotoka pale, kabla hujaenda Malawi, nitakutana nawe. Kwa hiyo tutazungumza kwa urefu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unakwenda Njombe. Waziri mkuu alishasema yote. Anayeondoka, anayestaafu amefanya kazi nzuri. Naomba anzia hapo, ongeza jitihada, nenda mbele. Njombe ni mkoa wenye kila kitu, na kwa hiyo unaweza, kama utatulia, unaweza ukapandisha kipato kwa kiasi kikubwa pale Njombe. Lakini kuna mambo mengi ya kuangalia, pamoja na kwamba Njombe ni mkoa unaozalisha chakula kwa wingi, tuna changamoto ya nutrition hapo, kaangalie vizuri. Huko nyuma nilifanya mikataba na wakuu wa mikoa na wamefanya kazi nzuri. Nafikiria pia kufanya tena mikataba na wakuu wa mikoa kusimamia mambo ya nutrition, kwa wakati zame hilo. Lakini pia usisahau swala la chanjo. Nenda jitahidi, shikiana na wenzio, kahamasishe watu wachanje. Kama mlivyosikia tayari kuna Omicron B01 sijui Ameanza huko Asia, na wakianza huko hawako mbali kuja kwetu, kwa hiyo naomba mkasimamie hilo. Baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema. Takie kazi njema, nendeni kafanyeni kazi. Kwa pamoja tujenge nchi yetu. Asanteni sana.